Na yeyote ambaye atakuwa tayari kumcha Allah akasimama katika maisha hayo, Allah Rabbul Izzati wal Jalali atamjaalia, atamtunukia, atampa mtu huyo mwenye kumchae ufumbuzi, matokeo bora kwenye kila aina ya mazonge atakayokutana nayo. Si kama haitoshi, pia atamruzuku kupitia nyanja asizotaraji. Umauti ni neema, lakini ni majibu ya maisha ya mwanadamu. Wakati uhai ni neema na ni chujio la wanadamu. Nani yuko barabara, nani tatizo? Maisha ya dunia yatafanya shughuli hiyo. Ni neema kwako uliobahatika kuumbwa kuwa ni mwanadamu, sawa ni mwanamume ama ni mwanamke. Kwako uhai ni neema, lakini Allah akakujalia kuwa ni mtu timamu, si mpungufu. Amini uhai huu ni neema, lakini usibaki kuwa ni neema tu, nenda mbele zaidi. Uhai ni chujio la kuwachuja wanadamu, nani ni nani na nani ni nani. Maisha haya Allah Rabbul Izzati wal Jalali ameyaweka kwa wanadamu ili aone ni akina nani wataheshimu mipaka yake na akina nani wataleta fedhuli kwenye mipaka yake. Allah atuongoze sote katika njia anayoiridhia. Msiba kama huu ulioko mbele yetu, ikafikia baadhi yetu kupokea simu kuanzia jana za kupewa pole, unatoa darsa la aina yake kwamba huu si msiba wa familia ya Sheikh Adam ibn Ahmad, bali ni msiba wa Tanzania nzima, kama si msiba wa Afrika Mashariki. Rajulun afna umrahu fi khidmati alqur'ani walislam, ni mtu wa aina yake ambaye kwa maksudi, si kwa bahati mbaya, aliamua kuuchakaza umri wake kwa kukitumikia kitabu cha Allah na Uislamu kwa ujumla. Wewe hapo ulipo ndani ya umri uliokuwa nao, umri wako umechakaa kwenye jambo gani, ili uchukue mfano na picha kwenye umri wa mzee huyu? Kiuno chake, mgongo wake, miguu yake, kichwa chake, hivyo vilichoka na kuzeeka kabla ya kuzeeka mwili wake kwa ujumla. Lakini uzee huu aliupata kwa kukitumikia kitabu cha Allah. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi mara moja alipata kusema, la mautu alfi abidin qaimina bil-laili saimina bin-nahari ahwanu inda Allahi min mauti alimin wahidin alimin bihalali llahi wa harami. Kwa hakika ikitokea kifo cha watu 1000 wakafa kwa mpigo, watu 1000, watu wenyewe sifa yao mara zote usiku huwa wanakesha kumwabudu Allah na mchana huwa wanafunga kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Watu wenye sifa hii wakifa kwa mpigo 1000, kifo chao ni kidogo, si lolote mbele ya Allah kuliko ni kifo atakachokufa mwanachuoni mmoja tu, mwanachuoni ambaye Mwenye kuijua dini yake, kwa maana yapi halali na yapi haramu. Kwa maneno ya Imamu Ahmad bin Hanbal yatuonesha huu ni msiba mzito ambao Allah ameivika Tanzania msiba huu. Wewe ambaye leo upo hai umekuja kumzika shekhe, wajipangaje katika safari kama hii? Maisha yako wayatumiaje? Neema mbalimbali alizokupa Allah wazitumiaje? Elimu, madaraka, mali, umaarufu, akili uliyokuwa nayo, hizo zote ni katika neema hizi, wazitumiaje katika kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Subra kwa wafiwa huwa inapendeza na kuwa tamu pale unapokuwa na dhana kubwa aliyeondoka ni mtu wa namna gani, matarajio yako kwa Allah ni yapi kwa ndugu yako aliyeondoka. Lakini jaza, kupagawa na kuhamanika kunachukua nafasi kubwa pale unapomjua ndugu yako aliyeondoka ni mtu wa namna gani katika upande wa yeye na urafiki wa Ibilisi. Kilio kinakuwa maradufu, unalia kwa yeye kuondoka, lakini unayalilia maisha yake ni kiasi gani aliyachezea kwa kuacha kuitumikia dini ya Allah. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ni tangazo anakabidhiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aje kulitoa tangazo hili, waambie wafuasi wako, hakika kifo ambacho ninyi mmekuwa mkikikwepa na kukimbia kwa namna mbalimbali, kwa njia mbalimbali, mwakikimbia kifo, mwakikwepa kifo, basi hakika fa innahu mulaqikum. Lugha kubwa Allah akusema fa innakum mulaquhu, kwamba hakika ninyi lazima mtakutana nacho. La, wa innama fa innahu mulaqikum, wewe unakwepa kifo kinakutafuta. Fa innahu mulaqikum, hakika kifo lazima kitawafumania, kitakufuma popote. Muda ukishafika, haijalishi wapi ulipo, nini unafanya, ulikuwa ni mcha Mungu ama si mcha Mungu, muda ukifika kifo kikikukamata lazima uondoke. Sasa kufa sio dili, kufa sio jambo. Unakufaje? Wakati unakufa unatosha. Wacha turudi hapa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anawafundisha masahaba, man qaraa harfan min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, la aqulu alif lam mim harfun bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Yeyote atakayesoma kitabu cha Allah kwa maana ya Qur'ani, basi amini kila harfu moja anayoitamka katika Qur'ani yuandikiwa ibada kamili. Falahu hasana, ay falahu ibadatun kamila. Harfu moja ndani ya Qur'ani aandikiwa ibada kamili, na kanuni ya ibada wal hasanatu biashri amthaliha, hali ya kuwa mjue kila ibada uitendayo huwa unalipwa mara 10 mfano wake. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani unatakiwa ujijue upo katika mazingira gani. Mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, la aqulu alif lam mim harfu, sitaki niwaambie neno hili aya hii yote eti yaisabika herufi moja, la, bal kila moja ni herufi inayojitegemea. Alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Atakayetamka haya katamka herufi tatu, na kwa kutamka herufi tatu amefanya ibada tatu, na kwa kufanya ibada tatu analipwa mara 10. Maana yake alif lam mim, umetenda ibada 10.
Takhayal binafsika yaho, Sheikh Adam Ahmad Abdallah kasoma Qur'ani ngapi? Kawasomesha watu wangapi? Aliyowasomesha wamesomesha watu wangapi? Wewe una nini? Unafundisha nini? Una asisi nini? Dhana yetu ni njema kwa mwalimu wetu, mwalimu wa mwalimu wa walimu zetu, kwa shekhe wetu, mlezi wetu Sheikh Ahmad, Sheikh Talib Ahmad Abdallah, ghafara Allahu lahu. Somo hili la kuondoka kwa shekhe huyu ni tangazo kwa Watanzania wajipange kuwaandaa kina Sheikh Adam Ahmad wengine. Hivi kwa kuondoka shekhe, basi mabingwa wa Qur'ani wawe wamekwisha Tanzania? Rejea ya vijana wasomaji wa Qur'ani iwe ndiyo hakuna tena, kwa maana kimbilio walikuwa wakikimbilia kwa Shekhe Alhadi Umar na kwa Shekhe Adam, na wote wazee hawa Allah ameshawachukua. Nani baada ya wazee hawa wasomaji wa Qur'ani wakatengeneze viraa vyao, wakatengeneze nutki zao? Wewe haupo tayari kuja kutajwa na kukimbiliwa kama walivyokimbiliwa wazee hawa? Jifundishe, jipange, jiweke sawa. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba. Ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan, يا ذا المن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد ولد عدنان صلى الله عليه وعلى آله وصحابته إلى القيام وبعد. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي مرة ثانية بتقوى الله، حيث يقول مولاكم ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Kwa mara ya pili nawakumbusha na wahusia kujirekebisha, kuwa tayari kurudi katika mstari aliyotuelekeza tukimbilie Bwana Mtume Muhammad. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Kumcha Mungu ndiyo ufumbuzi wa maisha ya mwanadamu kwenye dunia yake na akhira yake. Pia Qur'ani ilisema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yeyote atakayeishi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia wepesi wepesi katika maisha yake. Anayetaka kupata wepesi wa maisha akimbilie katika takwa, ndiyo usia wa Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulun. Usijisifu na uhodari wa kuelekea katika makaburi kubeba watu mbalimbali majeneza yao, lakini shika maneno haya, wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulun. Ikitokea umebeba jeneza la mtu fulani kulipeleka makaburini, elewa ipo siku nawe lazima utabebwa. Ikifikia siku ya kubebwa, jiulize, unatosha kwenye safari hiyo kwenda kukutana na Allah Rabbul Izzati wal Jalal? Unakwenda kukutana ukiwaje? Sasa ishakuwa zamu yako kubebwa. Leo umembeba Muharram, leo umembeba fulani, leo umembeba fulani. Yauman minal ayyam naubatuka ant. Sasa zamu yako. Unakuwa mgeni wa Allah wa aina gani? Mgeni bora ama mgeni kiroja?
Tuamini, twakubali, ni lazima tufe. Hayupo katika sisi aliye bora kumzidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Laiti ingalikuwa dunia inawabakisha na kuwaacha waendelee kuishi wakazi wa duniani, wallahi mtu wa kwanza kubakia mpaka leo angalikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa aina rasulukum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kana ma'akum wartahala ila rafiqil a'la faman anta. Mtume mulikuwa naye na leo tayari hayupo, wewe nani ubaki? Wa ha huwa abuna, tulikuwa naye. Kila mmoja ajinasibu kwa namna yake kwa shekhe, lakini tayari siku imefika, hakuna ujanja, kaenda zake. Mimi na wewe tunalepi, tutabaki? Tayib, kama tutaondoka, suali twaondokaje? Hivi hivyo kuondoka ni suala la kujipanga mwenyewe, uondoke uwe hivi, au linatokea tu afwa al-khatir? Innahu laisa ma yanfailu falkullu yufalu, hakipo kinachojifanya chenyewe, kila kitu hufanywa. Ukimwona mtu amekuwa namna fulani, ameandaliwa, katengenezwa. Kwa hiyo na hiyo sifa, alikuwa hivi duniani, alikuwa hivi duniani. Ile sifa mwanadamu anaitengeneza mwenyewe, na kama kuvuruga unaivuruga mwenyewe. Kila mmoja kwa nafasi yake na hali yake. Ebu atengeneze utajo bora, akumbukwe vyema katika dunia. Wazee wetu, hii ni darsa. Twamjua Sheikh Ahmad, Sheikh Tad, Sheikh Adam alikuwa akijitafutia kipato chake cha halali na kusomesha. Nanyi ni mashahidi. Sidhani kama kuna mtu atasema Sheikh Adam alikuwa na shughuli nyingine. Sasa kama wanafunzi, marafiki, ndugu, kila mmoja kwa nafasi yake, rudi usome kwa kipenzi wako ambaye leo kaondoka, unampeleka, wamlilia, basi soma. Wal aqilu man itta'adha li ghairihi, timamu ni yule ambaye anachukua darsa kutoka kwa mwenziwe. Sheikh Adam ilikuwa ni kutafuta pato lake la halali, akiongezapo ni kuketi kusomesha. Hakuwa na jambo lingine. Sisi tunaojinadi sasa, wanafunzi, wajukuu, marafiki, nani, ebu tusomeni kwa hao tunaowapenda. Kifo ni matokeo ya maisha ya mwanadamu. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lugha kubwa. Allah aliyetukuka ndiye huyu ambaye leo watu wameacha viriri vyao vya misikiti yao, wamekuja hapa kwa jambo kama hili. Ameumba uhai wal mauta. Tena baadhi ya wafasiri wanasema wau iliyoko hapo ni wau thumma, ai khalaqa alhayata thumma almauta litartibi watarahi. Haikuja bahati mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala alianza kuumba kwanza uwepo, kuto kuwepo, umauti. Alladhi khalaqa almauta wal hayata, naam, kaanza kufa, kuto kuwepo, alafu ndio watu wawepo. Lengo nini? Liyabluwakum, ili awatie katika majaribu, ili awape mitihani. Ayyukum ahsanu amala. Allah kwa mujibu wa maneno haya hamtaki mwenye matendo mazuri. Ayyukum ahsanu amala, kusema ayyukum dhu hasanin amalin, ayyukum ahsanu, ametenda mema mpaka yeye akawa ni mwema. Ni yupi katika ninyi aliye mwema zaidi amalan, kiutendaji? Yani umekuwa mwema kwa sababu ya matendo, sio kwamba umefanya matendo mema. Hata asiyekuwa Muislamu katenda mema. Mungu hamtaki mwenye matendo mema. Sio ayyukum dhu amalin hasanin, bal ayyukum ahsanu amalan. Ni yupi katika ninyi amekwiva kiasi amekuwa mzuri mno kiutendaji? Badilika, kuna kufa.
Walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahatan an kulli hayy walakinna idha mitna bu'ithna fanus'ala ba'dahu an kulli shay. Laiti ingalikuwa sisi tukifa tunaachwa huru ndio imekwisha, wallahi kifo kingalikuwa kitamu kulikoni aina yoyote ya maisha. Si ubunge, si waziri, si urais, si nini, si nini. Manake ukifa hakuna tena kuulizwa una deni sijui pale benki gani, sijui Pride, sijui Finca, sijui wapi, uulizwi nguo za sikukuu. Yani unakuwa umetulia. Kama ingekuwa kifo ukifa imeisha, wallahi kifo kingekuwa kitamu kulikoni aina yoyote ya maisha. Tatizo liko wapi? Tatizo tukishakufa tutafufuliwa, na kule kufufuliwa pia sio ishu. Ishu nini? Fanusala ba'dahu an kulli shay. Baada kufufuliwa sasa, ule ufufuo inakuwa sababu ya kila mmoja kuulizwa kwa kila alichokitenda katika pumzi yake ya uhai wa dunia. Thumma latusaluna yaumaidhin anin naim, tutaulizwa mmoja baada ya mwingine kwa msisitizo kuhusiana na kila aina ya neema aliwapeni Mwenyezi Mungu. Neema ya uhai uliitumiaje? Neema ya masikio uliitumiaje? Neema ya macho uliitumiaje? Neema ya kutembea uliitumiaje? Neema ya akili, kila neema utaulizwa. Na neema kuu ni ile kuwa mwanadamu alafu una akili timamu. Hii uliitumiaje katika maisha yako? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliambiwa na Allah, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqun bi wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi. Ikiwa anaambiwa Mtume, sisi nani ewe Muhammad? Ishi utakavyo, lakini mwisho wa siku lazima uondoke. Mpende umpendaye, lazima utatengana naye, mmoja atatangulia mwingine abaki. Fanya unachofanya, jifanye usogoro, utende unachotaka, lakini lazima utalipwa kwacho. Kila ulichotenda, ulifanya fitna, ulifanya hasadi, ulifanya zuri, uliongea mazuri, kila utakachofanya kaulan wa fi'lan fallahu yujzika be. Mwisho, mwisho, mwisho. Ibada kubwa sana ndani ya Qur'ani baada ya sala, as-sabru, ni ibada ambayo Allah Rabbul Izzati wal Jalal hakutaja malipo yake, katumia lugha ya taufia, akutumia lugha ya ijza, innama yuwaffa, katumia taufia, hakika si vingine watatekelezewa. Maana yake kwa subra yao na kuheshimu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kadari yake. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wafiwa sote tupiane pole, tusimame katika subra. Huu ndio mpango wa Allah, hatuna namna, lazima tukubali Mwenyezi Mungu anapanga mambo yake. Utokea akafa kijana mzee akabaki, utokea akafa mzee kijana akabaki, utokea akafa mtoto hajafikia hata pa kusema, wengine wakabaki. Man lam yarda biqada'i ولم يصبر على بلائي ولم يقنع على عطائي فليخرج تحت سمائي وليعبدوا ربا سوائي. ألا وصلوا على حبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم حيث قال: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن أول من استحق من بعد الخلافة بالتحقيق، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. واغفر لجميع المسلمين والمسلمات في مشارق الأرض وفي مغاربها من جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. آمين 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 يا رب العالمين. نور حياتنا وبارك أرزاقنا واختم لنا بالصالحات أعمالنا وحل منا جميع العقد يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي